Umekuwa kwenye safari nzima kuanzia Mbeya, Mwanza, Arusha na leo Dar es Salaam. Msimu huu ukoje? Vijana wana morali kiasi gani, uwezo wao, lakini baada ya hapa nini ambacho kinafata?
Ya, kwanza niseme tu mchuano umekuwa mkali sana. Tumeona vipaji vingi kiasi ambacho mpaka vinatumiza kichwa, kwa sababu program inatutaka mwisho tutafute wachezaji 22 ambao ndio tutaingia nao kambini, alafu baadaye tutakwenda kucheza ile mechi na Yanga Afrika. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya, na tukumbuke kwamba tuna hawa wateja ambao nao ndio maskauti wengine tumewapa nafasi na wenyewe kuchagua kwa ajili kwa maana ya kuwapigia kura wachezaji wanaofaa. Kwa hiyo hatua hii ikishaisha, maana tunamaliza leo Dar es Salaam. Hatua hii ikishaisha, tunakwenda kukaa kufanya majumuisho ya mwisho, kuweza kufanya mchujo wa mwisho kwa ajili ya kupata wale 22 ambao watakuwa ni mabingwa, ambao watakuwa mabingwa wapya wa Safari Lager 2025. Kwa hiyo ndio kazi ambayo tunaendelea nayo mpaka kwa sasa hivi tulikofikia.
Mashabiki wamepewa jukumu la kuchagua wachezaji, lakini makocha pia mpo pamoja na scout wengine kutoka klabu ya Yanga. Unazungumziaje mchakato wa kupata vijana hao 22?
Ya, huu mchakato utakuwa mpya, lakini kama unavyojua sisi tupo kama watu ambao tunaangalia zaidi kiufundi kwa ajili ya kupata hiyo timu ya watu 22. Lakini kama ulivyosema tutasubiri kwenye majumuisho ya mwisho, kwa maana ya zile kura ambazo zinapigwa na wateja wetu au na maskauti wetu, tutazilinganisha na za kwetu, alafu pale ndio tutakwenda hatua kwa hatua mpaka tupate wale 22 wa mwisho ambao ndio tutawatangaza sasa rasmi na wataonekana kwenye website za Safari Lager. Kwa hiyo mashabiki na wapenzi wa mpira wa Tanzania watakuja kuona hiyo tarehe ikifika, ambayo nadhani kura zitaendelea mpaka tarehe 23 mwezi huu. Baada ya hapo ndo tutakaa tufanye majumuisho ya mwisho, then tunatangaza timu ambayo imechaguliwa sasa kwa maana ya wachezaji mabingwa wapya wa mwaka 2025.
Na unawaambia nini vijana ambao watapata nafasi ya kuchaguliwa kwenda kwenye timu ya mabingwa wa Safari Lager, lakini wale pia ambao hawatopata nafasi hiyo?
Kwanza tukumbuke ni kama vile unachagua timu ya taifa. Kocha wetu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemed Morocco ana wachezaji wengi. Ukiangalia idadi ya wachezaji tu wa Premier League ni wengi, lakini wakati mwingine program yake inamtaka apate wachezaji 23 au 30, na baadaye atafanya mchujo, atabaki na baadhi ya wachezaji ili aende nao kwenye mashindano. Kwa hiyo hali kadhalika ni kama sisi ambao tunafanya huu uchaguzi wa Safari Lager Cup, kwa sababu ni mgumu. Ugumu wake unakujaje? Unakuja kwa sababu vipaji ni vingi, lakini mwisho wa yote lazima tupate wachezaji 22. Kwa hiyo wachezaji wale watakaobaki wasikate tamaa. Programu hii ya Safari Lager ni endelevu, ni platform nzuri sana ambayo itasaidia maendeleo ya soka katika nchi yetu, lakini vile vile itaibua wachezaji wengi ambao ni watu ambao walikuwa hawajulikani kabisa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuishukuru Safari Lager, TBL kupitia bia yake ya Safari kwa kuanzisha kampeni hii ya kusaka vipaji visivyojulikana, nikiwa na imani kwamba vitasaidia wachezaji wengi kubadilisha maisha yao kupitia mchezo wa mpira wa miguu. Yeah.
Shukrani.
Asante sana.